Waziri Mkuu Raila Odinga hatimaye ameunda muungano na makamu wa Rais Kalonzo Musyoka pamoja na mwenyekiti wa Ford Kenya Moses Wetangula. Bi Charity Ngilu aliingia dakika za mwisho katika mkutano huo ambapo pia alitia saini ya kuungana na chama cha ODM, Wiper Democratic, Ford Kenya na vyama vingine 11 ambavyo vimeunga mkono muungano wa Raila na Kalonzo. Duru za tueleza wamegawanya nyadhifa kwa ODM asilimia 40, Wiper asilimia 30, Ford Kenya asilimia 20 na vyama vingine asilimia 10 ya nafasi za uongozi.
Awamu nyingine ya muungano wa pili kutangazwa rasmi, ukiwaleta pamoja ODM, Wiper Democratic, Ford Kenya, na kunako dakika za mwisho Bi Charity Ngilu wa chama cha NARC aliingia uwanjani. Vyama vingine 11 pia vikiungana nao. Na walipoweka saini mkataba huo wa makubaliano, maswali mengi yalisubiri kujibiwa, yakiwemo jinsi watakavyogawanya nyadhifa na nani atakuwa rais baina ya hawa wawili.
ODM watakuwa na delegates conference yao. Next Monday, Wiper Democratic Movement tutakuwa na national delegates yetu. Tuniona hakuna haja sisi wenyewe tuanze kujitambulisha hapa mbele kabla ya kupata idhini ya delegates wote ambao ndio washika dau.
Today, it is a coalition of the willing. It is a coalition of the willing. The other one we signed in order to stop bloodshed. Today, we have signed in order to propel Kenya to greater heights of prosperity.
Swala hilo halikujibiwa moja kwa moja, ila tu kutangazwa kwa wahusika wakuu kutoka pande zote mbili. Swala jingine lilokera, je, watastahamili dhana ya wao kuwa mafahali kutokana na historia yao ya mwaka 2005 ambapo walitalakiana kutoka ODM na Kalonzo akaunda ODM Kenya,
Tumeona udanganyifu wa kutosha. Tulianza 2002 tukadanganywa. 2002 hii Mheshimiwa Raila tulikuwa naye pale Laico inaitwa hivyo, wakati ilikuwa inaitwa Grand Regency Hotel, 13th floor. Nikamwambia Mheshimiwa, we have to negotiate for our right. Akanambia, you know, you Steve, you never regret, you never regret. Wakati nilikuja tukafutwa kazi, nilimwambia sasa unaonaje?
huku wakishinikiza mwelekeo wao unalenga sera za kuimarisha taifa.
If you don't go and register as a voter and go and cast your vote on that D-Day, you will not get the government you want. You will not get the government you deserve.
Ile shida iko Kenya kwa miaka 50 ni kukosa kupata chakula na maji safi.
Sasa ndani hapa kuna Iniesta, kuna Messi, kuna Fabregas, si wote wako hapa ndani. Kuna mtu anaweza kutushinda?
Nimesema Kenya mbele, watu wengine wapi? Nyuma. Nimesema Kalonzo, Kenya mbele, Kalonzo nyuma. Kenya mbele, Raila.
Sahihi zimewekwa na ahadi kutolewa, lakini watabadilisha historia iliyokuwa awali ambapo wao pia walikuwa wahusika. Isabella Kituri, KTN leo katika ukumbi wa KICC.